Bana, LinePlusMedia imeamua kutua nanga sehemu ya kisiwani hapa kupiga story na mzee ambaye anatueleza historia yake, nini kimsibu mpaka kupata ajali akiwa baharini. Yeye ni baharia, lakini pia mimi naamini kuna washikaji ambao wao hawaamini katika mashetani. Sasa leo nataka nikukutanisha na baharia ambaye amekutana na madude kibao baharini. Mimi nikusihi tu kama huja subscribe, hakikisha unabonyeza alama subscribe hapo chini ili usiendelee kupitwa na story ambazo tunaendelea kuposti kila siku za wiki. So mzee mwenyewe ndio huyo hapa ambaye tulipanga kupiga naye story na atatueleza kifupi. Mzee, shikamoo mzee.
Marhaba baba.
Sasa tungependa kujua historia yako kwa ufupi kabla ya tukio zima. Wewe unaitwa nani? Unafanya kazi gani?
Naitwa Saidi Mohamed Rashidi. Mimi shughuli yangu ni mambo ya dive kwenye mahoteli ya kizungu. Nilikuwepo Zanzibar Venta Club. Lakini bahati nzuri Venta Club wazungu waligushu mkataba wakakimbia kutokana na huyu rais, mke wake Rais Amani Karume. Mke wake alijenga hoteli ikawa inaitwa Sultani. Alipojenga hoteli ikawa inaitwa Sultani, na wale Wataliani na Waarabu hawaelewani. Ikabidi walivyoona kuna hoteli pale inaitwa Sultani, basi wao waligushu mkataba wakakimbia. Lakini wakati huo huo tayari walishajenga hoteli karibuni 5 6 hivi walishajenga hoteli. Lakini Zanzibar, lakini waligushu mkataba wakakimbia kutokana kama walikuwepa kodi fulani katika serikali. Ina maana walikimbia kihivyo.
Kabla ya tukio kabisa, ieleze siku ya tukio mpaka kutokea ajali yako. Ilikuwaje na mlikuwa wapi?
Tulienda Mnemba Diver. Tukiwa na wazungu kule, wazungu walikuwa kama wazungu 40 hivi, mke na mume, mke na mume 40. Tulivyoenda kule, huwa tukifika kule kazi yetu wale wazungu huwa tunaingia nao ndani ya maji. Yaani wanazamia chini huko, kuna vitu vyao wenyewe wanaenda kutafuta, ndo matembezi yao. Kwa hiyo wazama kule chini, baada ya kuzama kule chini alitokea samaki mkubwa sana. Yule samaki ni hawa taa wenye mkia wa kuchapia watu hawa. Yule samaki alikuwa ni mkubwa na mimi ndo nilikuwa kiongozi wa msafara. Ikabidi mimi niliwapigia wenzangu alarm. Kuna saa ambazo tunavaa hizo saa zinakuwa zina alarm. Niliwapigia alarm wote wakafahamu na wakafungua maparachuti yao wakaja juu haraka haraka. Lakini mimi baadaye kuna mmoja aliingia ndani ndani huko, kuna magome ndani ndani kaingia. Kwa maana ile kumfuatilia kule ikabidi katika kumtoa, kufungua parachuti kuondoka, na mimi kufungua parachuti kwa kuondoka, jamaa zangu hakukusogeza kile chombo kwa shauri kuna kitu kinaitwa deep sound. Hiyo deep sound watu waliokuwa chini ya maji wote unawaona. Sasa wao sijui walijishangaa vipi, hawakusogeza chombo. Mimi nilivyofungua parachuti kuja juu huko ndio ile boti ilinigonga. Baada ya kunigonga nikaanguka pale nikazimia kidogo, lakini wakanipakia kwenye boti, wakanileta mpaka ndani ya boti, tukaja mpaka juu hotelini. Hotelini ndipo waliponipeleka hospitalini, Tasaki hospitali Majestic Mnazi Mmoja, Majestic Zanzibar hiyo.
Sasa kabla ya baada ya kuanguka kwenye boti, ile boti kukugonga, ulikuwa umezimia au ulikuwa katika hali gani? Kwa sababu tunajua kabla hujazimia
Nilivyoanguka nilikuwa sina fahamu tena. Nilizimika kwa muda siku 5. Siku ya 6 ndio niliamka.
maji, yale maji hajakupigia
Yaani nilivyoanguka na kupiga tu na kuanguka, wale wenzangu haraka haraka wale waliniokoa. Walizama wakanichukua wakaniingiza kwenye boti, ndio baadaye nikaja nao mpaka hotelini, hotelini ndio mpaka hospitali. Nikiwa nimezimia kwa muda siku 5. Siku ya 6, baada ya siku ya 6 mimi ndo niliamka.
siku 6.
Baada ya kuzinduka pale, basi niliwekwa mtu akaa ananiuliza uliza, lakini sina naloelewa. Naulizwa ulizwa sina naloelewa. Basi iliendelea siku kama ya 10 hivi ndio kaa ufahamu kidogo umekuja. Ufahamu kidogo ukawa umekuja pale, ndio ufahamu ulivyokuja pale, basi ndio nikaa nauguzwa, ndio mpaka leo bado nauguzwa. Sijaweza kufanya shughuli yote.
Kwa hiyo sasa ile baada ya siku ya tukio ndo jicho likatoka au ilikuwaje mpaka jicho likatoka?
Jicho ile hapa nilipasuka kwenye komo hapo. Kwa hiyo katika kutibiwa jicho lilikuwa linatoka machozi sana. Wakaniambia kuna mshipa umeumia, naweza nikapata kensa. Wacha waitoe mboni ya jicho ili kusudi ndio nitapata amani. Kwa hiyo walinitoa mboni ya jicho hapa, ndio mpaka sasa hivi ndio niko namna hii. Na mpaka sasa hivi sina shughuli yote ninaifanya zidi ya kusaidiwa tu. Manake mwili umepata kama stroke.
Mkeo ilikuwaje? Mke wako?
Mke wangu yeye ilibidi ndugu wamchukue kwa sababu kuna watoto wadogo, ilibidi ndugu wamchukue waishi naye.
Mke wako ni nani, mwenyeji wapi?
Mke wangu ni mwenyeji wa Zanzibar. Ni mwenyeji wa Zanzibar kule, na mimi upande niko Tanga, upande niko Zanzibar. Mama yangu ni Mtumbatu, baba yangu ni Mgunya. Kwa hiyo mimi ilibidi nirudi Tanga hapa kumfuata kaka yangu ambaye alikuwa ni diwani, anaitwa Bakari Mohamed Bakari, lakini bahati nzuri alikuwa na kidonda cha mguu ambao ni kensa, kilimuua hicho kidonda. Kilimuua. Kwa hiyo alivyokufa mimi kando nimekaa kaa tu, sina la kufanya, nimekaa kaa tu, naishi kimsaada msaada mpaka leo. Sina shughuli yote naifanya, naishi kwa kusaidiwa tu, kula kila kitu.
Wewe ni baharia kwa muda mrefu.
Ni baharia kwa muda mrefu.
Tueleze changamoto ambazo unakutana nazo. Kuna washikaji wanaamini kwamba baharini kuna vitu vya ajabu sana, majini, mashetani. Je, kwa experience ambayo umepata baharia, wewe ni kitu gani ambacho kimekukumba ukutana nacho cha ajabu?
Majini baharini viko vile fulani vinaitwa vibwengo. Vibwengo. Hivi vibwengo hivi unaweza kukaa ufukweni tu kama hivi tu ufukweni hapa labda kwa mida ya usiku ukakuta mtu anakuja na moto. Moto anakuja na moto. Yaani sasa kama muoga utakuwa unakimbia. Kama sio muoga utamwangalia tu.
Hakufanyi chochote.
Akufanya ugota, akija atakutisha tisha pale basi ataondoka. Atakutisha tisha ataondoka. Vibwengo. Au unaweza kuwa kwenye chombo unatembea hivi akaja ndege akakaa akasimama akatulia kwenye chombo. Yule ndege uruhusiwi kumfanya chochote, kwa sababu ukimpiga yule ndio jini sasa. Yule ndege yule ndio jini. Ukisema unamshika tu mnazama. Mnamwacha hivyo hivyo. Au unaweza ukatembea hivi kwenye boti ukakuta samaki yuko hapa pembeni, papa mkubwa ama samaki anayote. Uruhusiwi kumfanya lolote, unamwangalia tu. Hiyo hivyo ndio vibweka vya baharini. Baharini kuna miujiza kila aina, lakini miujiza yenyewe huonyeshwi hivi live, unaonyeshwa hivi kama jini anakuja kama ndege, ama na akaja mtu mfupi tu hivi ukamwona ni mtu lakini sio mtu. Ndio vitu kama hivyo. Kuna sehemu moja kunaitwa Kiwengwa. Huko ndio alikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo yeye mke alikuwa anakaa mjini Mikunguni. Kuna sehemu kunaitwa Mikunguni. Kwa hiyo mimi nilipopata accident nikiwa natibiwa hospitali, yeye mke alikuwa yuko kwao. Alikuwa yuko kwao tu pale. Yaani kila kitu ni nyumbani kwao na ndio kwao ndio ninapokaa mimi hapa. Yaani mke mwenyewe ni shangazi kwa mjomba mimi naye. Ina maana kwao ndio kwetu mimi vile vile.
Kwa sasa hivi mkeo yeye hakuthamini tena?
Ananisamini, yani ananisamini, naishi naye lakini sasa mimi ndo niko Tanga, yuko kule. Kwa shauri yeye ana kazi, shughuli yake ni hizi ndogo ndogo za kupika uji na maandazi auze apate kuwalea watoto wake basi.
Watoto wako wewe vipi?
Yeye ndo anapika uji na maandazi kwa ajili ya kuwalea. Kuna wawili bado ni wadogo au wanahitaji msaada kwao. Wengine wawili wale ni wakubwa. Kuna mwingine yuko form 4 sasa hivi, mwingine yuko form 1, na huyu mwingine yuko darasa la 6 sasa hivi, mwingine ndio yuko darasa la 4 sasa hivi. Kwa hiyo wale wawili wale ndio wanahitaji msaada kwa mama yao, lakini wale wawili wanaweza kwenda kwa shangazi zao, kwa maami zao wakaenda wakasaidiwa, lakini wale wawili hawezi kwenda kokote, wako pale pale. Kwa hiyo
Issue nyingine ukiachana na hiyo ambayo imekukuta. Mimi naamini kuna masaibu kibao ambayo ameendelea kukukuta lakini hajakukuta kubwa kama ile hapa. Lolote lile ambayo ulivyokuwa na wageni yale kukuta lakini halijawa kubwa kama ile hapa.
Yani matatizo mengine ni kawaida. Labda mfano wakati nilivyokuwa kule Kenya. Kule Kenya nilikuwa sehemu moja kunaitwa Malindi. Pale Malindi pale tulikuwa tunapewa wageni tunakwenda nao huko West Pokot kwa Masai Mara. Masai Mara huko unasikia kuna watu wanaitwa hawa nani Mau Mau hao.
Mau.
Huko kuna pori moja huko. Ilo pori kama utaenda na gari, gari ikiharibika, wao si gari imeharibika hivi, wao wakija basi wao wanakamata mtu wanaondoka naye. Wanakamata mtu wanaondoka naye na wanaenda kumla kweli. Sasa inabidi ukifika kama kule Masai Mara unapewa askari ndio mnaenda naye huko msituni huko. Mnaenda naye porini. Kama gari itaharibika, wale wakija wanatupia risasi, ndio wanakimbia, wanaijua bunduki. Lakini wakija kama hamna silaha yote, wanakamata mtu wanaondoka naye, wanaenda kumchinja, sijui anamchinja wenyewe wanafanyaje, lakini wanamla.
Wanamla Kenya.
Wanamla. Wao watu wanaishi porini tu hao. Hao huko Arusha, huku Tanzania pia Arusha wako watu kama hao. Wanaitwa nani wale? Hivi juzi wakati wa nini ya mambo ya sensa, walikwenda wakaua mnyumbu huko, wakawapa wakala ndo wakakubali kufanya hiyo nini sensa.
Wakampelekea baadaye ndo.
Watu kama wale sasa. Hao wanaishi mitini mitini tu. Wanaishi kwenye miti na ni hatari, manake wao wenyewe wanakula matunda, wanakula mizizi mizizi tu. Sasa
Turudi kwenye issue yako ya jicho. Kwa kazini pale ule muda ambao umepata ajali.
ndio.
Je, ile kampuni ambayo imekuajiri wewe kwenye ile kazi ya kuhudumia wazungu walikufanikisha vipi wewe mpaka kupona?
Ndio. Wale wazungu mimi walivyonichukua na kunipeleka hospitali na kufika pale na kuniweka hospitali, wakalipa hela yao kitu kama milioni 3 hivi walilipa kwa ajili ya matibabu yangu mimi. Na ilikuwa ni mwezi wa 4 ule mahoteli yanafungwa.
Kwa hiyo toka walivyofunga hoteli, walivyosafiri hawakurudi tena kufungua. Maana hoteli zinafungwa mwezi wa 4, zinafunguliwa mwezi wa 7. Zinafungwa mwezi wa 4 inakuwa low season, mwezi wa 7 zinafunguliwa inakuwa ni high season. Ule wakati wanafunga zile hoteli ni wakati wanafanya marekebisho ili kusudi wakija wageni iwe marekebisho yamekuwa ni mazuri. Sasa walivyoondoka hawakurudi tena wazungu wale. Walivyoondoka hawakurudi tena, akawa wamekimbia, wamemkimbia huyu Amani Karume na hiyo hoteli yake aliyoijenga hapo pembeni na kuitwa Sultani. Maanake ni kulia na kushoto. Kama hivi tukiwa tunaangalia huko chini, Venta Club iko kushoto, ya Amani Karume kulia, imegawanyishwa na njia. Sasa yule Amani Karume ile hoteli mke wake ya Mama Shadia aliandika Sultani. Kuandika Sultani, wale Wataliani walivyoona Sultani, Mtaliani na Mwarabu picha haziendi. Kwa hiyo wale hawakurudi tena. Sasa ilikuwa sijui ni sababu na hiyo hoteli Sultani ama walikuwa wana mambo yao, lakini katika kuulizia ulizia ni kwamba waligushu mkataba, walijenga hoteli nyingine ikawa inaitwa Neptune, hoteli nyingine ikawa inaitwa Renko, hoteli nyingi tu wamejenga kupitia hiyo hoteli yao ya Venta Club, hoteli karibuni 6 wamejenga. Sasa kwa maana hiyo wale hawakurudi tena, na kama hawakurudi tena, mimi pale hotelini nilikuwa tena pale hospitalini nilikuwa sina tena mtu yote wa kunisaidia, ilibidi ndugu na jamaa ndio waje wanisaidie. Ilikwenda kule mpaka nilivyokwenda pale, nilivyotoka pale hospitali mimi ikabidi nirudi huku Tanga kuja kumfuata kaka yangu, kwa sababu kuna shamba huku Chongoleani. Hilo shamba ni kwamba kuna mradi wa Magufuli huu wa mafuta, kwamba watu wanapiga picha alafu unaenda kupewa hela. Kwa hiyo mimi nilirudi, lakini kuja huku nikakuta picha wamepiga watu wengine na hela zilivyotoka mimi sijapewa hata shilingi, na mpaka leo sijajua shilingi moja. Basi mimi kando nimeshaishia hivyo, yule ndo mtegemea kafariki, na huyo mwingine ambaye alikuwa anaishi Uingereza anaitwa Sudi, nikajua huyo atakuwa kakilashiwa hela kidogo naye atanitumia. Naye aliporudi huko karudi akiwa ndani ya sanduku ashafariki. Ikawa nimekaa tu. Kwa hiyo msaada wangu mimi sasa hivi napewa na mkuu wa wilaya, akanipa karatasi ile ambayo ya kuchangiwa, ambayo ndio hiyo ya msaada. Naenda kama kwenye mashule mule, nikifika mule walimu wananichangia changia, ndo napata hela za kwenda kununua dawa ama napata hela za kuweza kula. Lakini sina shughuli yote nzuri wala sina shughuli mbaya. Yaani watu wote wananifahamu, wale ambao wananifahamu. Maanake kwa mfano mimi sijakaa sana Tanga. Nimekaa Tanga wakati tayari nipo kwenye accident kama hizi. Kwa hiyo watu wananiona tu yule mtu ni mgonjwa, mnunulie sahani ya ubwabwa ama ugali, basi ndio imetoka. Au mnunulie sabuni akafue, basi ndio imetoka. Lakini kuhusu dawa, nikitaka naenda kwenye mashule mule na karatasi yangu ya msaada, nawapa walimu wa mashule, wana changa changa pale ninachopewa, naenda pharmacy nanunua dawa, basi nakuwa naishi kama hivyo. Na mpaka leo ndio na maisha yangu yako hivyo.
Turudi kwenye issue ya kufanya kazi. Kwa mfano ukipata nafasi sasa hivi ya mtu akitaka kukupa kazi, ni kazi gani
Kwa hapa naweza nikauza samaki. Kama nitapata meza kubwa, nachukua license hapa, basi nakuwa nafanya biashara ya samaki. Ni biashara ambayo kwa kuwa mimi ni mtu wa baharini, na hiyo naona ndio itakuwa nyepesi zaidi. Niwe tu na madude yangu ya kuhifadhi samaki wakibaki wale, nawatia kwenye madude yangu kama askirimu wale, nagonga barafu, natia mle ndani ili kusudi wasiharibike. Kesho tena nakuja kuwatoa tena, nafanya biashara.
Inagharimu kama shilingi ngapi hivi kupata hiyo issue ya samaki?
Isha samaki mtaji kamili kwa shauri pale sokoni, hata wewe mwenyewe ukienda ukiangalia shazi pale la maana, kama samaki moja unaweza kumuuza 5,000, 7,000, shazi mpaka 150,000. Kwa hiyo kama unapata hela mashazi mawili kama 300,000 hivi ya kununua kama mashazi mawili, basi ni msingi tayari, bora niwe na meza tayari nimeshaitengeneza. Hapo inatakiwa niwe na meza. Niwe na meza alafu niwe na lile dude la kama la skirimu lile. Samaki wakibaki niwatie mle ndani nigonge barafu. Kwa hiyo shughuli kama hiyo nikianzisha, shughuli nyingine itakuja tena baadaye. Lakini hiyo ndio shughuli ambayo ya rahisi rahisi, kiasi ambapo kama nikiwa na hela 300,000 400,000 naweza nikafanya biashara hiyo, maisha yangu yakawa yanaenda tayari vizuri, sina tena shida.
Hiyo ndo historia ya mzee wetu kama ulivyosikia mahali hapa. So kama umeguswa, wewe hakikisha unamtumia chochote kile kupitia namba hii hapa ambayo inaonekana kwenye screen yako. Mimi ni Tony, lakini nikusihi tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza alama subscribe hapo chini ili usiendelee kupita na story ambazo tunaendelea kupita kila siku. Bana, usisahau kufollow kupitia Instagram account yetu tunatumia LinePlusTV. Bye bye, and this is how we do.